Dakika chache zilizopita Rais Xi Jinping amewakutanisha viongozi wa Urusi na India pamoja na wameheshimiwa kutoka takriban nchi 20 za EU Russia siku ya Jumapili hii leo katika mkutano wa kilele uliolenga kuiweka China katikati ya uhusiano wa kikanda. Mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano ya Shanghai umeanza mjini Tianjin kaskazini mwa China, ukiwaleta pamoja viongozi kutoka zaidi ya nchi 20. Huu ndio mkutano mkubwa zaidi tangu kuanzishwa kwa jumuiya hiyo mwaka 2001 na utafanyika siku chache kabla ya gwaride kubwa la kijeshi la kuadhimisha miaka 80 tangu kumalizika kwa vita vikuu vya pili vya dunia. Rais Xi Jinping na Waziri Mkuu wa India Narendra Modi walikutana kwa mazungumzo ya pande mbili katika tukio lililoashiria mwanzo mpya wa kidiplomasia kati ya mataifa hayo mawili yenye idadi kubwa zaidi ya watu duniani. Modi amesema India imejitolea kuendeleza mahusiano kwa heshima, uaminifu na uelewano. Kuhusu Xi, alisisitiza kwamba China na India ni washirika, si wapinzani. Jumuiya hiyo kwa sasa inaundwa na China, India, Urusi, Pakistan, Iran, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Belarus, huku nchi 16 nyingine zikishiriki kama waangalizi tu na washirika wa mazungumzo hayo. Rais wa Urusi Vladimir Putin, Rais wa Iran, Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ni miongoni mwa viongozi wanaohudhuria mkutano huo.